Kupitia operesheni zilizofanyika mwezi Disemba 2025 tumekamata kilogramu 9689.833 za dawa mbalimbali za kulevya, pikipiki 13, magari matatu, watuhumiwa 66 wamekamatwa kuhusiana na uhalifu huo. Jijini Dar es Salaam, katika operesheni iliyofanyika Sinza C, mtaa wa Bustani, nyumba namba 16, alikamatwa mtuhumiwa Jefferson Kilonzo Mwende, miaka 35, raia wa nchi ya Kenya, akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha gramu 131.88. Mtuhumiwa huyo amekuwa akiishi nchini tangu mwaka 2023 akijihusisha na biashara ya kuuza chai kama njia ya kujifichia kwenye biashara ya dawa za kulevya anayoifanya. Aidha, katika mtaa wa Wireless Temeke, dawa za kulevya aina ya skanka pakiti 20 zenye uzito wa kilogramu 20.03 zilikamatwa zikiwa zimefichwa ndani ya balo la mitumba kwa kuchanganywa na nguo mbalimbali na kuwekwa kwenye eneo fiche la basi aina ya Scania la kampuni ya King Masai Tours lenye namba za usajili wa nchi ya Msumbiji namba AAM 297 CA ambalo hufanya safari za kusafirisha abiria kati ya Nampula nchini Msumbiji na Tanzania. Watuhumiwa waliokamatwa kuhusiana na tukio hilo ni Amani Idi Mrisho mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Selemani Juma Ali mwenye umri wa miaka 32, raia wa nchi ya Msumbiji. Kwenye basi hili ambalo tumelikamata lililokuwa linasafirisha dawa za kulevya, ili basi la King Masai Tours, eneo la Kinyerezi, mtaa wa Majoka, wilaya ya Ilala, tuliwakamata watuhumiwa Eric Ernest Ndagwa miaka 32 na wenzake Paulo Blas Henry miaka 34 na Tito Emmanuel Mkunde miaka 35 wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 193.66 zilizokuwa zikisafirishwa kutokea mkoani Morogoro kuja jijini Dar es Salaam. Kufuatia uchunguzi uliofanyika kwenye kampuni za usafirishaji wa mizigo jijini Dar es Salaam,